فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema kuna baadhi ya mapambo majumbani mwetu kama meza na baadhi ya fittings za chooni, yani vifaa vinavyo jengewa choo au vinavyotundikwa chooni au mifereji na mfano wake, na mataa huwa yana asilimia fulani ya dhahabu. Anasema yani yamepakwa maji ya dhahabu. Je, vitu kama hivi vina ulazima wa kulipia Zakaa? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba ikiwa vimepakwa tu maji ya dhahabu kama rangi, basi kinakuwa ni kitu kidogo sana kiasi kwamba hakiwezi kupimika, na kwa ajili hiyo wanasema kwamba kinaweza kusameheka. Lakini hata hivyo wanasema ikiwa vitu kama hivyo ni vya ghali sana, hali ya kuwa vinginevyo visivyokuwa vimepakwa maji ya dhahabu vipo na ni vizuri vile vile, basi isije ikapelekea mtu kuingia katika taraf. Na taraf maanake kutumia pesa nyingi kupita kiasi kwa ajili ya mambo ambayo inawezekana yani kutumia vinginevyo badala yake, hali ya kuwa kuna watu waliokuwa hawamiliki hata nyumba, watu waliokuwa hawamiliki hata chakula chao cha siku. Wanamuona huyu ana madhahabu hata milangoni, hata katika mataa yake, wao wanachukulia kwamba ni madhahabu. Basi hilo vile vile itakuwa linawanyongesha roho zao wale waliokuwa hawana kitu katika manufaa haya ya duniani, na bila shaka itawajia hisia ya unyonge wanaposhuhudia kwamba wao hawamiliki hata chakula, wakati mwenzao nyumba yake anaipamba kwa madhahabu. Kwa hivyo ikiwa ni vitu vya bei ya kawaida, kwa sababu ni maji tu ya dhahabu, basi wanasema hapana neno, na kwa vile ni kitu kidogo sana kiasi kwamba hata hakipimiki, wanasema kinaweza kikasameheka kisiingie katika kulipiwa Zakaa. Lakini kama tunavyosema, ikiwa ni vya ghali kupita kiasi, basi bora mtu aepuke asije akaingia katika hali hiyo ya taraf. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam tunajua ameharamisha mtu kutumia vyombo vya kulia au kunywea vikiwa ni vya dhahabu, na amesema mtu ambaye anakunywea chombo cha dhahabu basi atakuwa kama anatia maji ya moto wa Jahannam katika tumbo lake. Hilo ni kushadidia uharamu wa kunywea chombo cha dhahabu. Kwa hivyo kutumia vile vile dhahabu katika majumba ikiwa hapana ulazima, vile vile inahofiwa isije ikapelekea hivyo. Vinginevyo kama ni kawaida na ni kitu kidogo sana kinachotiwa katika hivyo vitu vya nyumbani, kama wanavyosema ni maji ya dhahabu, ikiwa si ghali mno, basi wanasema inaweza ikaruhusiwa na mtu alazimiki kuvitolea Zakaa. Wallahu a'lam.